Ya, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako ya Fizzo_beats. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, so nikuombe kama wewe ni mgeni bado haujasubscribe, basi nikuombe uweze kusubscribe katika chaneli hii kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kuhusu masuala ya music production. Lakini kama wewe ni subscriber wangu, basi nipende kukushukuru na nipende kukwambia endelea kufuatilia chaneli hii, kwani tunajifunza mengi sana hapa. Kitu cha leo nachotaka kuelezea ni jinsi gani nilivyotengeneza beat ya Nitatokaje kutoka kwa Dogo Founder TZ. Of course hii beat alitengeneza Spade Beat. Ya, na nilichokigundua katika beat hii ni kwamba aliweka vituo vituo vingi. Hii ni kutokana na kwamba Dogo alikuwa na uwezo sana wa kuimba. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo alionyesha uwezo wake wa kupiga biti, lakini pia alimpa Dogo nafasi ili aweze kuonyesha kipaji chake cha uimbaji. Sasa nilijaribu kutafuta tempo ya beat hii, nilidetect tempo na nikapata kwamba beat hii imepigiwa katika tempo ya 100.000. Hiyo ndio tempo ambayo beat hii ilipigwa. Ana jinsi ya kudetect tempo au kutafuta tempo katika nyimbo yoyote ile, nadhani nishaelezea. Kama bado hujaona jinsi ya kutafuta tempo, angalia video zangu za chini. Kwa hiyo kitu nilichoanza kupiga katika beat hii, kwanza nilipiga percussion zangu hizi. Nilianza na kiki ambayo kiki ilikuwa inaenda hivi, na hiyo hapo ilikuwepo ni kiki. Nikaja nikaongeza na hii clap ikawa inaenda hivi. Nikaja nikaongeza na hii hi-hat nikapata hivi, ili niweze kuipa hii clap yangu uzito, iwe nzito, nikapata hiki. Lakini bado nikaona haitoshi, nikaongeza na haya makofi ambayo alikuwa na sound hivi. Kwa hiyo nikapata kitu kizito ambacho iko hivi. Yeah. Hiyo ndio percussion zangu nilizopiga na ndio jinsi yeye alivyopiga percussion hivyo, alipanga kama hivyo. Nikaja nikapiga pattern ya pili. Pattern ya pili ilikuwa ina sound hivi. Hii ni bass, na hii bass nimeipiga kwenye Nexus. Ukifungua Nexus, ukija kwenye bass utachagua hapa BA Basic Sign, BA Basic Sign. Hii ndio bass ambayo ina sound hivi, ni bass nzito. Na kwa mimi nilivyoona kwamba na yeye alitumia pia bass hii kwa sababu ilikuwa ina sound kama hivi. So alitumia bass hii ya Nexus. Kwa hiyo niliipiga ilikuwa ina sound hivi, niliipanga hivi. Ya, hivyo ndio bass ambavyo ilikuwa ina sound. So lakini pia kama hauna hii Nexus, hebu fanye mpango unicheki nikutumie hii Nexus. Hii ni Nexus 2, ina vitu vingi sana, ina vitu vingi sana. So kama hauna hii, hakikisha unanicheki, namba yangu ya simu ipo chini hapo, nipigie tuangalie tunafanyaje na wewe uweze kuipata hii Nexus. Wa Nexus inakuwa ina vitu vingi sana. So kitu cha tatu nikaja nikapiga hizi, ili ni gita kama string guitar, nikalipiga hivi. Sasa ukiangalia hiki kitu hiki alichopiga kimelidi sana katika ule mziki. Yaani ni kitu ambacho ni kama sign, yani hii aliiweka ni kama sign ambayo imetumika sana katika ile beat. Kwa hiyo ukiangalia hiki hapa kimetawala sana. Na mimi hapa nilitumia String Studio, nilitumia hii plugin hii kama unavyoiona hii. String Studio ina vitu vingi sana huko. Ina magita kibao kama unavyoona, high school, jazz, jungle, electric. Yaani ina vitu vingi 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 sana. Na hii hapa kama hauna, Hebu fanya unicheki bwana, nikupatie hii. Kwa nini nisikupatie wakati hii ipo ina mavitu mengi sana? Yaani I say ina vitu vingi sana na yenyewe. Muonekano wake upande A iko hivi, upande B iko hivi. Hii ni String Studio ambayo niliitumia. So nilijaribu kutafuta sound ambazo zinaendana endana na yeye alizotumia. Kitu changu cha tatu nikaja nikapiga hizi. Hii hapa nilipiga ni kodi. Niliangalia kodi alipigaje. So niligundua kwamba kodi zilikuwa zinaenda hivi tu. Kwa hiyo kodi hapa nilitumia M1. Hawa ni Korg hawa. Ni Korg hawa. Nilitumia hii M1. Pia na yenyewe hii ukihitaji utanicheki. Nikaja nikapiga kitu cha tano. Sasa hapa kitu cha tano nilitumia Morphine ambayo ndo hii hapa, na nilichagua hii BRS English Horn MC. Hii ni stock plugin, yani hii haina haja ya kuinstall. Ukiinstall tu FL Studio yako hii Morphine unaikuta. So nilikuja nilichagua, ilikuwa ina sound hivi, inapiga hivi. Na hapa sasa nilivyoitumia, ili ni swali. Kama unakumbuka nilipiga kama hii kwenye zile nilizokuambia kama ni string guitar. Kwa hiyo ili hapa ilikuwepo ni swali. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa inaenda hivi. Umeona hiyo? Alafu sasa jibu lake ndio lile ambalo tulilipata hapa. Umeona hiyo? Kwa hiyo ilianza hii hapa. Ilianza na hii Morphine. Ten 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 ten. Kwa hiyo ilianza hivyo. Ilianza mdogo mdogo afu ikaja ikapanda juu. Lakini hii Morphine nikaja nikatumia na Purity, nikaziunganisha zote kwamba ile kule ikianza ije ipige hii, lakini nikaipa na uzito, nikaiunganishia na hii Purity. Kwa hiyo zikawa zote kwa pamoja zina sound hivi. Umeona? Nikaja nikapiga tena hapa Purity ambayo hii hapa ilikuwepo kama nilitumia kama marimba yalikuwa yanaenda hivi. Na hii marimba pia nilitumia Purity. So ukifungua Purity yako hapo, ukija hapa kwenye guitar and plucked clean mute ndio utaipata hii sauti. Lakini hata kama utakuwepo una hii Purity, una maybe tuseme una Hypersonic, kuna sehemu wameandika mallet, ukiingia pale utakuta marimba, so unaweza ukaipata hii sound hii. Nikaja nikaweka kitu hiki. Sasa hii hapa, hizi ni hair sound au hair vocal ambazo zinalia hivi. Hii hapa ni sasa, hii hapa ni kisample tu ambacho nilikuwepo nacho, nilikiweka hapa, ila niliamua kukipitishia kwenye njia ya pattern tu kama hivyo unavyoona. So nilitaka kije kipige na ni za juu huku, nota za juu, ndio maana nikakipanga huku, lakini pia nilihitaji kiishie hapa kama unavyosikia. Kama nikikiweka hivi maana kimemaliza. Kwa hiyo nilikipanga kwenye pattern ili kiweze kuishia hapa, ilie hivi. Nikaja nikapiga hii bezi. Hii bezi ambayo ili sound hivi. So bezi ya kwanza nilipiga ili sound vile, na hii so bezi ya kwanza pia ilikuwepo kama swali. So hii bezi ya pili ni kama jibu ambayo ili sound hivi.